Bana, kulingana na kwamba Harmonize katika siku ya leo ameweza kustopisha tamasha lake ambalo lilitakiwa kufanyika huko Mtwara, na amewashukuru watu wote ambao walikuwa wanafika katika uwanja huo wa Mtwara. Sasa kupitia Instagram yake tena amekuja kuandika na kusema kwamba ni mara mbili tunapanga na kupangua. Trust me it will be little fire still stadium cause I trust God. Tamasha hili ni la tamaduni yangu, nimeanza na nitakuwa nalifanya kila mwaka. Mwaka huu nitalifanya kiukubwa wake licha ya changamoto zote na Nangwanda Stadium. Akaweka emoji ya moyo kwamba amekwazika sana kwa jambo hili ambalo limetokea kwamba ameshindwa kwenda kuperform kwa kipindi hichi. Na baada ya hapo basi anakuja akashare picha za kwake Ibraah. Bana, Ibraah anakuja na moto mkali sana. Inawezekana kwamba picha hizi zikawa ni ujio mpya wa jambo lingine tena kwa mwaka huu 2025. Maana nimeona picha nyingi sana ambazo amejaribu kuposti Ibraah, na mwisho wa siku unajua kupata majibu kwamba Ibraah maybe kuna project ambayo inafuata na amenunua meno ambayo ni ya silver, hizi zinaitwa grills. Bana, Ibraah kwa mwaka huu maybe tukae tu kwa kutulia, na inaonekana kwamba yuko very serious. Sijui itakuwaje. Yani kiukweli natamani sana kuona namna ambavyo movement zake zinaendelea, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana kazi zake na napenda sana movement zake katika swala zima la kazi, na anajipushi sana, nafurahi sana kuona hivyo. Na jambo ambalo Harmonize pia analifanya kwa Ibraah kwa sasa ni kuhakikisha basi Ibraah yani haanguki direct kwenda mpaka chini, na kitu ambacho wasanii wengine wamekuwa wakianguka katika lebo tofauti tofauti. Kwa hiyo Harmonize anajaribu kufanya yani kuhakikisha kwamba msanii huyu ni msanii wake na siku zote basi hato teterika pale alipokuwepo. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndo haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, especially kwa kipindi hichi ambacho lebo mbalimbali zimekuwa zikiwashtumu wasanii kuweza kuwachukua watu, lakini mwisho wa siku wasanii hao basi wanakuwa wanashindwa kuendelea kimuziki. Mfano kama Mac Voice ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa katika chini ya lebo ya Next Level Music. Kwa hiyo hata lebo za WCB, watu mbalimbali kutoka chini ya lebo hiyo kina Juma Lokole wamekuwa wakiliongelea jambo hili katika misingi ambayo wengi wetu tumekuwa tukiona kwamba wana onyesha kwamba ni kwa namna gani lebo hizo hazipo serious. Lakini pia interview mbalimbali ambazo zimefanyika zimeonyesha kwamba lebo mbalimbali ambazo tofauti na WCB hazipo serious kabisa kwenye jambo zima la kumanage msanii, yani wapo ile nusu nusu. Basi Mr. Kuna la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.